Amesisitiza tena kuwa sharti awajibike kikamilifu ili kuhakikisha kuwa taifa limeafikia malengo yake ya kitaifa. Ruto ameelezea kuwa hatokubali wanaotumika kuvunja malengo ya maendeleo nchini. Hii hapa taarifa hiyo.
Will do whatever is possible to make sure that we achieve the delayed transformation of Kenya. It is a moment in history that we must make that decision, break away from our past and move into the future. So, mimi nawauliza viongozi wote. Mimi nimesema sina vita na mtu yeyote. Hakuna vita na mashindano kati ya mahakama, serikali ya executive ama ile ya bunge. Lakini tuko na wajibu moja, kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, kuhakikisha kwamba ajira ya vijana wetu inapatikana bila vizuizi, na kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata matibabu na Mkenya asiuze mali yake tena. Kila Mkenya awe na bima ya afya. In the last one year, tumeajiri watu 120,000 kwa housing program. Alafu kuna mtu anasema tusimamishe. Tusimamishe hawa watu 120,000 wafanye kazi wapi? That's the question we want to ask. Sijui kama tunaelewana. So, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tafadhali, please. Na hiyo ndio assignment mimi niko naye. Mimi nilienda kutafuta kura kwa Wakenya, niliwaeleza hii kazi itafanyika. Katiba inasema hii kazi ifanyike. Sheria wabunge wamepitisha inasema hii kazi ifanyike. Wewe watu wawili watatu msiende kotini ati kutukoroga. Katika taifa letu la Kenya, elimu tumeiweka kipao mbele. Mimi nimejenga mashule mengi Kenya, na nimefurahi ya kwamba serikali ambayo mimi ninaendesha imeweka elimu katika mstari wa mbele. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mambo ya elimu tutayashughulikia kiasi ambayo itahakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi nilisema mambo kadhaa wakati nilikuwa natafuta nafasi ya uongozi. Kwanza niliwaambia ya kwamba mambo ya CBC na vile watoto wetu watasoma, tutaweka mwongozo thabiti na wa sawasawa ambayo itahakikisha watoto wetu wanasoma bila matatizo.